Bana, ni asubuhi za gerezani, sie tumefika hapa kuwasikiliza wadau wanazungumza kipi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Sidhani kama hakuna ambaye afahamu kuhusiana na taarifa ya Kibu Denis Prosper almaarufu kama Kibu Mkandaji kushindwa kutia saini ndani ya klabu ya Simba Sports. Lakini kuna taarifa ambayo jana tumeipata kutoka viunga pale vya Twiga na Jangwani, kwa maana ya wananchi wanazungumza namna ipi wachague kutambulisha mchezaji. Wanatangaza wao watakodisha jengo na miezi 6 bango litakaa pale, saini ya yule mchezaji ambayo watainasa pale Yanga. Feruzi, habari za asubuhi.
Salama sana.
Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Bana, kweli Mwenyezi Mungu anasaidia. Konde Boy, mambo vipi?
Mimi nashukuru sana na nina furaha kutosha sana kuhusu Young Africans. Yeah.
Inakupa bashasha.
Young Africans sasa hivi kidunia tunaitikisa kwa sababu katika vyombo vingi vya habari katika dunia hii inajulikana Yanga ni timu kubwa duniani kiujumla, sio Afrika tu, duniani, kwa sababu tumecheza na Mamelodi, tumenyimwa goli halali kabisa. Na sasa hivi kama nilivyokarudia siku ile kwa ligi ya Tanzania imeshaisha, nilishasema kipindi cha nyuma, kwa sababu nishaangalia timu ambazo zimebaki ni dagaa, dagaa mchele. Sasa kwa maana hiyo Yanga sasa hivi tunacheza na dagaa. Wale samaki tumeshacheza nao. Kama samaki ninavyozungumzia samaki, naizungumzia timu ya Azam. Kidogo ndio na uwezo wa kuichallenge Young Africans, lakini hizi timu zingine ni dagaa.
Feruzi, Simba Sports unaitazama. Benchika Abdelhaki huyo kaisha pepea zake. Nadhani anaweza akawa tayari kaishafika ardhi ya nyumbani kwake pale Algeria. Lakini vipi sasa hiki kinachoendelea? Pep Guardiola ameshika kikosi, lakini mechi ya kwanza kwa upande wake sare. Leo mnamtibwa. Kipi unacho cha kuzungumza?
Kwanza mimi nikianza na yule kocha kwanza kuondoka nimefurahi. Mimi binafsi yangu yule kocha kuondoka mimi nimefurahi. Kwa sababu tangia mwanzo yule kocha mimi nilikuwa simuelewi mimi, lakini binafsi nilikuwa simuelewi kwa sababu nilikuwa namfuatilia sana yule kocha. Nilikuwa nasikia tu ana CV, ana CV, ana CV, nikamisi sielewi Simba anacheza. Na niliwaambia na Simba wenzangu, japokuwa kuna wengine wanataka kunitia ngumi, na nikaambia tutakuja kumshtukia yule kocha wakati timu sisi hatuna hata taji hata moja. Ndio tutakuja kushtuka kwamba bwana mle kocha bwana mle ana CV za makaratasi tu. Kwa CV za makaratasi yule anazo, lakini sio uwanjani. Wachezaji wote japokuwa sawa wamechoka, lakini wanaendelea kuchoka zaidi kupitia kwake. Leo kuondoka wachezaji wote wanaumwa.
Mashaka na wasiwasi alikuwa wapi kwa Abdelhak Benchika?
Haina uwezo wake wa ufundishaji. Kwa sababu kocha ambaye hawezi kujua talent ya mchezaji, uwezo wa mchezaji, huyo sio kocha.
Wapo ambao wanazungumza kwamba kile alichokizungumza kuwa wachezaji hawafundishiki pengine kinaweza kikawa sahihi kulingana na kile ambacho Kennedy alikifanya kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Hivi hapa nikuulize kitu. Sawa, tuseme akina Chama tuwazie wale hawafundishiki. Wakina Karabaka nao hawafundishiki. Si watoto bado wadogo wale.
Hawajapewa hiyo nafasi sasa.
Sasa kama atakuwa hajatoa nafasi yeye kocha, maana yake kwamba alishindwa kuwafundisha kwa katika njia. Ndio maana kwamba pale alipo yule kocha anachotaka yeye atakomleta mchezaji ambaye amekamilika. Sisi uwezo wa kununua mchezaji milioni 500 600 si hatuna. Sio wachezaji wetu ndio hao hawa. Ukija Chasambi ndio mchezaji bora kwa nani ndani humu. Wewe unasema kwamba huyu uwezo wake mdogo, tumletee nani sasa?
Kama nyie hamna uwezo wa kusajili wachezaji wa milioni 400, milioni 500, mnaweza vipi sasa kuzifikia njozi ambazo mnaziota kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika?
Na ndio maana mpaka leo tuko robo finali. Kwa sababu yake tungekuwa na uwezo wa kuleta wachezaji tungevuka pale robo finali. Kwa nafikiri hatupendi kuvuka robo finali. Tunapenda sana kuvuka, lakini sasa aina sasa sisi maisha yetu tulikuwa tunayo ndio wachezaji wetu ndio wale unawaona. Kwa sababu leo jiulize swali, wewe unafikiri kama Simba angekuwa na hela angemng'ang'ania Chama? Leo wewe unasikia leo Kibu Denis sina mchezaji wa kusema kwamba tutakae tu pale tuumize vichwa ati oh hataki kusaini, sasa tunafanyaje? Hivi kabisa sisi tuna hela kabisa kwamba tuwe kabisa tuwe na mawazo ya kumsaidia Kibu Denis kweli kama winga. Mechi 30 goli moja. Kweli? Alafu useme tena tuumiza kichwa, maana yake hatuna kitu. Hata tuna bwana njoo bwana tusaidie hivyo hivyo kwa sababu sasa mwakani itakuwaje? Hivi tuna hela kabisa kwamba hivi kabisa wewe una hela kabisa kwamba bosi kabisa unakaa eti Kibu Denis anakuumiza kichwa.
Naomba nimuulize swali Elias. Kwa namna ambavyo umemsikiliza Feruzi, Kibu Denis ndani ya kikosi cha Young Africans anapata nafasi, tuanzie hapo.
Kwa mpira unajua kama kuna wachezaji wanapata nafasi, kwa nini asipate? Binafsi mimi namuelewa sana Kibu Denis. Unajua mpira wa sasa hivi ni ajira kama ajira zingine. Mpira sasa hivi watu hawachezi kwa hisani. Unajua Kibu Denis aliyoko sasa hivi Simba sio yule wa Mbeya City. Kwa hiyo unapotaka kumpa mahitaji yake sasa hizi, hakikisha unampa tofauti na ulivyokuwa unampa wakati unamtoa kule. Mchezaji unapokuwa kwenye piki, unajua mpira una maisha mafupi sana. Kwa hiyo mchezaji unapokuwa kwenye uwezo wako ambao unajua kabisa viongozi wanautamani, hakikisha unaikamua taasisi, kwa sababu viongozi ni wakatili kwa mchezaji ambao wanakuwa hawamuelewi kipindi cha usajili ikishakuwa umefika. Yaani ikifika mchezaji wanaona kabisa uwezo wake hautaki kuwa naye sisi, wanakuacha bila huruma. Kwa hiyo kuna muda mchezaji naye atakuwa mkatili. Kwa unajua sometimes tu hata upande kwa wachezaji, unajua wale ile ndio ajira yao. Sisi sasa hivi tupo Kariakoo, tumekuja tunaongea mpira, tunaenda kutafuta hela. Wale pale wapo wanatafuta hela. Kwa hiyo ukiachana na sisi tumekaa kwenye upande kama shabiki wa Simba, kama shabiki wa Yanga, nikiona mchezaji hataki kusaini, tunakuwa kwenye upande wa kwa nini hataki kusaini? Hana mapenzi na timu. Tumemtoa wapi? Yule sio umemtoa wapi? Yule anafanya kazi. Kwa hiyo kuna muda anapokuwa anataka anavyotaka hela, anaitaka kutokana na uwezo anaofanya, kwa sababu mpaka unamlazimisha saini, ya maana unajua kabisa huyu jamaa ana uwezo. Kwa hiyo kwa muda huu acha afanye anachojisikia, kwa sababu ndo lulu ya Simba. Angekuwa hana uwezo wasingemng'ang'ania kusaini, kwa sababu viongozi mpaka wanamlazimisha kuingia naye mezani, wanajua ana uwezo. Kwa hiyo sasa hivi tuwe na upande wa mchezaji, kwa sababu ndo muda wake wa kuikamua taasisi. Hawa wachezaji huwa wanaachwa kikatili she. Umeona Yanga sasa hivi hatuna mpango na Zawadi Mauya, kwa sababu wote tupo kimya, sisi mashabiki tunaona kabisa uwezo wake mdogo. Lakini angekuwa na uwezo, anaonyesha uwanjani anachokitaka lazima apewe, kwa sababu mimi ninachokideliver na hela mnaonipa kwa sasa hivi sistahili, natakiwa hela nyingi. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Kibu naona yuko sahihi.
Kwa mujibu wa maelezo ya Elias, Kibu Denis, performance anayoitoa uwanjani ndo inafanya yeye aweze kuutikisa uongozi kuhusiana na kusaini kandarasi nyingine ya kuendelea kuitumikia Simba Sports. Wewe ndugu yangu Feruzi, ulioni hilo?
Yaani unajua kwamba labda huyu ndugu yangu mimi hajanielewa tu. Nimekwambia hivi kwa sababu sisi pale tuna matatizo ya shida ya kifedha. Ni lazima kwamba tuanze kusumbuka na Kibu Denis. Lakini kama tuna fedha, Kibu pale pia hana sifa kuchezea Simba. Nielewe vizuri brother. Haiwezekani kiungo mshambuliaji msimu mzima ligi inakwisha na goli moja tu. Alafu nimesikia kuna watu watasema si milioni 500 ngapi, ataka ilikuwa milioni 580. Yaani Kibu Denis wa kumwekea 50 yenyewe simwekei. Wallahi nakwambia kweli.
Wao wanaweka 500.
Wewe unasema 500. 500 mchezaji mkubwa shekhe. Hapa Tanzania hakuna mchezaji ambaye kachukua saini ya 500 hapa. Uende Simba uende Yanga hakuna mchezaji huyo. Leo uje kumpa Kibu msimu mzima na goli moja. Ni kiungo mshambuliaji ujue. Sasa hivi wana Simba tunamsifu kwamba mpambanaji uwanjani kukimbia kimbia. Blaza, siku zote ukiwa maskini hata mimi unaithamini.
Konde Boy, Feruzi unamsikia ndugu yangu. Na hapo anamzungumzia zaidi Kibu Denis ambaye taarifa zake zimeshika hatamu hususan kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unazungumziaje hili swala? Kibu Denis ana bao moja, yeye kazungumza mechi zaidi ya 30, sasa kajumlisha sijui michuano yote, maana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara bado haijakamilika. Kwenye hili wewe una lipi la kuzungumza?
Mimi namuunga mkono ndugu yangu Feruzi kwa sababu vijana wengi wa Tanzania wanapoenda uwanjani hawaangalii mpira, wanaenda kushangilia magoli. Kwa sababu kama Kibu Denis, watu wengi wa Tanzania vijana wasikia Kibu Denis mpambanaji, ana nguvu. Sasa kama tunahitaji wachezaji wenye nguvu, tunaweza kwenda hata Kariakoo sokoni pale tukawachukua wabeba mizigo, kwa sababu wale wana nguvu. Tukawaingiza uwanjani wakaenda kucheza. Kwa sababu mpira hautumiki nguvu, mpira unatumika akili. Na mimi namuomba injinia kama atamsajili huyu Kibu Denis, ina maana tunarudi nyuma kwa kina Mchimbe na Ipe. Kwa sababu gani? Kibu Denis mara nyingi macho yake yapo pembeni, hayapo mbele. Anakimbia na mpira anapitiliza uwanja. Na sasa hivi wachezaji wengi wa Tanzania hasa mabeki wameshagundua Kibu Denis hawamkabi, wanamfukuza tu. Anakimbia mbele anaanguka. Ndio maana kama umeona juzi mechi ya Namungo, ameupata mpira, anakimbia hadi nje, mpira kausahau nje, mwenyewe kaenda nje. Sasa kama kuna waandishi wa habari wanampa kiki Kama wao ni madalali, waache wampe ili baadaye gawani pesa. Lakini mimi ninavyoona Kibu Dennis kama kuchezea Yanga, basi afadhali injinia aende Kariakoo sokoni akachukua beba mizigo tuwasajili na wao wachezaji, kwa sababu nguvu haitumiki kwenye mpira. Mimi namuunga mkono ndugu yangu Feruzi. Pale hakuna mchezaji, ila kama tunataka tukujifurahisha kuwasononesha mashabiki wa Simba, twende tuwasononeshe ili wasiwe na raha. Kwa sababu gani? Mtu kama unamiliki pesa, huwezi kumchukua mchezaji ambaye msimu mzima na goli moja. Yaani hana utofauti na golikipa wa Diarra, kazi yake kudaka mipira na kupeleka mbele. Unaona bwana, kama mtu kiungo mshambuliaji unakuwa na goli moja, sasa ina maana wewe utapata mafanikio gani katika klabu yako?
Kwenye hilo wapo watu ambao wanahoji yule ni kiungo mshambuliaji, lakini Young Africans wanaye striker, lakini wakija kwenye idadi ya mabao bado wanaona kuwa huyu jamaa ana nafasi. Amlioni hilo pia?
Mimi sioni, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wa Tanzania kiujumla, utasikia Kibu Dennis anasimbua beki, lakini ukiangalia hakuna beki anayosimbuliwa. Mara nyingi hawaangukabi, wanamwacha tu, anakimbia na anguka. Unaona bwana? Sasa Kibu Dennis kama unataka kumsajili, sio kwa ajili kwa anajua. Unaona, unamsajili tu kwa sababu ya kuja kukimbia kimbia na kunyimi magoli, usipati magoli, dakika 90 ikifika umeshafungwa, umetoa draw, biashara imekwisha.
Feruzi, Elias, kama vile unataka kuongeza kitu hivi, hem nikusikilize.
Aisee, mimi bana niko tofauti na wao kidogo. Unajua sisi tuna base kwenye ushabiki sana. Yaani ili kumwandareti mchezaji, mimi sina hakika kama mashabiki wa Simba leo wetu wanasema Kibu Denis sio mchezaji. Yaani sio kwa sababu mchezaji anataka hela, unaona anataka kuondoka ndio muandareti kiasi hicho. Hivi leo kwa mashabiki wa Simba kweli wanakaa wanasema Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa anaitwa mkandaji. Yaani unajua hata miezi miwili haijaisha sasa hivi. Mimi nauheshimu sana mpira. Mimi niko tofauti na wewe ndugu yangu kwanza. Kwa sababu kwenye benchi hili hili kuna siku nishai kusimama nikamwambia, walikuwa wanamzungumzia Mkude kipindi kile ana dalili, tunasikia Mkude anaweza kasainiwa Yanga. Wakasema viongozi wa Yanga sio wapumbavu kiasi hicho, hawezi kumsainisha. Nikamwambia kuweni na subira. Kwa sababu haya maneno mnayoongea baadaye mtakuja kuweka sura zenu wapi? Mkude huyo kaja Yanga, baadaye watu wanakaa kimya. Mimi mwisho wa siku hapo anakwambia Kibu Denis ataenda wapi viongozi hawa? Yule mchezaji viongozi ndo wanaona na sisi tunaona Kibu sio mbovu kiasi hicho wanavyosema hawa. Kibu keshafanya Kibu kwenye mpira wa Tanzania. Yaani wao wanaangalia namba tu. Wao wanaangalia kama hata wenyewe pia wanaangalia mpira. Kibu amekuja makocha wangapi timu ya taifa na wamemtumia? Yaani makocha wangapi timu ya taifa wamekuja wamemtumia? Wamekuja makocha zaidi ya watatu na wote wanamtumia, anaanza first 11 mbele ya wachezaji wetu wa Tanzania wanaocheza nje ya nchi. Makocha wote walikuja Simba pale wamemtumia. Huyu mchezaji ana kitu. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunazipenda hizi timu, sio kwa sababu mchezaji saizi anadai anachokitaka ndio tumwandalie ili mradi apokee tunachokitaka. Mpira huko hivyo. Wachezaji wanakuwa kwenye wanavyokuwa kwenye piki yao, tuache wachukue wanachostahili. Kibu leo mashabiki wa Simba wasikae waseme Kibu hana kitu. Uongo. Kibu anajua sana mpira, sisi watu wa Yanga tunamuona kama Haaland.
Haya sasa, Elias anamuona yule Kibu ni Haaland. Wewe ndugu yangu Kibu unamuona kama nani?
Unajua bwana, mimi siwezi kumpinga ndugu yangu kwa sababu kila mmoja na mawazo yake na kila mmoja ana vile jinsi anavyotaka kuangalia. Labda ningeomba nimuulize kidogo kabla sijaendelea. Kibu akienda pale Yanga pale, yeye akiangalia angalia aenda kuchukua nafasi ya nani?
Mchezaji anavyokuja usiseme anakuja kuchukua nafasi ya nani. Kwani alivyokuwa anakuja Jonas Mkude ulikuwa unasema anakuja kuchukua nafasi ya nani? Mpira una rotation she. Yanga sasa hivi juzi kacheza Shiani. Ina maana sasa hivi kabla hujapanga kikosi cha Yanga utasema Shiani anachukua nafasi ya nani? Pale kuna mwalimu, mwalimu anajua mechi inamtaka nani. Kwa hiyo ukiniuliza mchezaji usiseme mchezaji anakuja kuchukua nafasi ya nani. Timu inatakiwa ina watu bora. Muache Kibu kama hujalia.
Unaona jinsi anavyozunguka zunguka, hawezi kulijibu hilo swali. Lakini leo ukienda ukiuliza pale Simba kwamba akija Aziz Ki anakuja kuchukua nafasi ya nani, jibu linakwenda moja kwa moja tu.
Anachukua nafasi ya nani?
Chama lazima akae zake nje, Aziz Ki aanze. Haina ubishi. Ukimwona mtu anazunguka zunguka, oh, kocha atachagua, kocha atachagua. Yaani yeye mwenyewe jibu sahihi kwamba hana. Unajua bwana, tuzungumze tu ukweli. Simba wa Tanzania wanamwimba Kibu kwa sababu wanasema ana maguvu, anakaba. Wakati sisi Simba tuna tatizo la winga mshambuliaji, sio mkabaji, winga mshambuliaji.
Tuelewane kwanza vizuri kwanza hapo. Maana yake kama Simba tutapata tiba ya washambuliaji mawinga wa pembeni, Kibu anacheza wapi? Tukamtengeneza beki. Kwa sababu kama tutapata watu ambao wanakwenda kupushi mashambulizi na yanapatikana. Na ukitaka kumjua vizuri sana Kibu, sikiza kwenye redio. Utasikia Kibu, Kibu anakwenda Kibu, Kibu mawe kauacha mpira nyuma, kaenda yeye. Kama sikiliza vizuri kwenye redio, yaani utasikia tu Kibu, Kibu anakwenda, Kibu, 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 mawe mpira nyuma yeye mbele. Sio nzuri. Sasa hatuwezi kuwa wachezaji wa namna hiyo blaza. Alafu wanapozungumza kwamba si timu ya taifa wanaitwa, unajua Simba na Yanga wana kasumba. Namuona Khalid Juma anakaa benchi pale. Lakini kwenye timu ya taifa anaitwa. Jiulize kwamba Mtibwa wana wachezaji kila siku mabeki wanacheza, sijui nani Prison kuna mabeki kila siku wanacheza lakini hawaitwi. Lakini hapa Simba yupo anakaa benchi lakini anaitwa. Mzamili anakaa benchi lakini anaitwa. Sasa ushawahi kujiuliza maswali? Kwa Simba sisi Tanzania tuna kasumba kwa sababu wewe ukiita katika timu ya taifa kuna watu kwamba fulani asikose. Fulani asikose. Umeona? Na sisi wenyewe mashabiki ili kusudi tupate kuishabikia hii Stars yetu, ni lazima tuhakikishe sisi wachezaji wetu wa Simba na Yanga wanaingia kwa wingi hata kama hawana uwezo. Kwa hiyo swala la kutumika Kibu kwenye timu ya taifa wala usishangaze. Na ndio maana mpaka leo timu ya taifa yenyewe hatuendi kokote. Tunaganda tu hapa hapa. Kwani kwa sababu tunatumia wachezaji wabovu. Hasa kama utakuwa unatumia wachezaji wabovu, wewe unategemea utapata matokeo mazuri?
Feruzi, wacha nimuulize jambo hapa ndugu yangu Konde Boy. Ngoja nimuulize jambo hapa ndugu yangu Konde Boy. Mmezungumza kuhusiana na Kibu Dennis na umemuunga mkono Feruzi. Unadhani uongozi wao hawajaona kuwa ni mchezaji ambao pengine labda performance yake haikidhi mahitaji ya klabu waachane naye kulingana na kwamba bado wanavuta ni kuvute za kuongeza mkataba na wanaona ipo sababu ya wao kuongeza mkataba na kuendelea kutumikia kikosi chao? Hauoni kwamba bado mchezaji ana thamani na wanamuhitaji ndani ya kikosi kuvuja jasho kwa ajili ya mashabiki kupata kile ambacho wanastahili kukipata kutoka kwa wachezaji?
Mimi ninachokiona labda Simba hawana hela. Kwa sababu hata mwanaume asiyokuwa na hela akienda kwa mkeo anakwambia leo matembele haya ni mazuri sana. Kila siku anasifia matembele haya ni mazuri sana. Unajua anasifu kwa sababu gani? Kwa sababu ana hela. Lakini kama mwanaume mwenye pesa hawezi kusema haya matembele ni mazuri, ni matamu. Ataenda kununua samaki mzuri anakula. Sasa kwa maana hiyo wale viongozi wa Simba wanang'ang'ana Kibu Dennis, Kibu Dennis. Hawana hela. Kama ungekuwa na hela hawezi kung'ang'ana na Kibu Dennis. Kwa sababu Kibu Dennis hao wanaomsifia hawaangalii TV, hawaendi uwanjani. Hao wanasikiliza redio. Na Kibu Dennis anapendeza kwenye redio. Ukimkuta Mpenja pale anamtangaza, anakwenda pale Kibu Dennis nini? Anatuuliza sisi mashabiki ambao tusiende uwanjani. Nini? Goli kiki. Na Kibu Dennis ameanguka. Unaona? Sasa hao wanaong'ang'ania Kibu Dennis ni wale mashabiki ambao hawaendi uwanjani, wanasikiliza mpira kwenye redio. Lakini kwa sisi tunaosikiliza, tunaenda uwanjani, tunaona mpira kwenye TV, Kibu Dennis haza kuchezea Simba hana, ila kwa sababu wameshakwama, hawana cha kufanya, waacha wang'ang'anie kwa sababu ni wachezaji wa kupozana.
Tunamaliza vipi Elias?
Simba ana matatizo. Huyu kaniambia Simba ana shida ya winga. Simba ana shida ya winga. Mpaka sasa hivi ana goli 43 kwenye ligi kwenye mechi alizocheza. Simba ana shida kuanzia nyuma. Yaani katika miaka 10 iliyopita hii Simba ndio ina beki mbovu kuliko Simba yoyote. Toka 2014 hamna Simba imewahi kuruhusu magoli mengi kama Simba hii. Sasa ukiniambia Simba ana shida ya winga, timu ina goli 43, goli 43 chache. Shida yao hawa wanalinganisha Simba na Yanga. Yaani ndio maana Simba kuilinganisha na Yanga kila sehemu utaiona mbovu kuanzia kwenye uongozi. Simba sasa hivi ukisema mahitaji kabisa, Simba ana mahitaji kuanzia beki kwa sababu Simba anaruhusu sana goli. Kwani Simba haifungi magoli? Kila mechi Simba anapata goli, anapata goli hadi kwenye mechi za kimataifa, anacheza na Ahly, anacheza na nani? Simba anapata goli. Shida ni kuzuia wasifungwe. Kwa hiyo mbele wanatimiza majukumu yao ambako wanacheza Kibu. Na mechi zingine unaona kabisa anakuja hadi kuzuia. Kwa hiyo mbele hamna shida kwa sababu magoli yanafungwa. Simba ana shida na nyuma. Ndio maana anaruhusu goli nyingi. Sasa ukiniambia Simba ana shida na winga, ana shida na nani? Simba mbele yuko vizuri, yuko vizuri. Akipata watu nyuma, mbona ile timu? Lakini sasa hizi useme Simba eti ana shida na winga, ana shida na nani? Ili akamfunga. Wewe unafunga magoli, watu wanaruhusu. Unafunga magoli, mabeki wako wanafunga wenyewe. Unataka umlaumu Kibu.
Tumalize hapo ndugu yangu Feruzi.
Hiyo kuelewa itakuwa kazi sana.
Hem, tumalize maana mdahalo utakuwa ni mrefu na tunatunza muda.
Yaani kuelewa itakuwa kazi sana. Hapo tunamzungumzia Kibu. Hatuzungumzii magoli. Haya magoli 43 alozungumza Kibu kachangia hili. Hapo tunamzungumzia Kibu. Lazima kwamba kae leo jue huyu. Hapo tunazungumzia mfumo wa Kibu, mchango wa Kibu ni nini katika njia ya ushambuliaji?
Kwamba mchango wa Kibu
Na hiyo ni kiungo mshambuliaji, ndio tunachokizungumzia hapa. Hata anazungumza magoli 43. 43 wakati ana goli moja, hata ukitoa goli moja kuna 40 ngapi? Sio 42.
Bwana, Simba kwenye Super Cup kafunga magoli mangapi?
Sina leo sijui, sina leo sijui vizuri sijui. Kwa hiyo lazima kwamba huyu akae ajue. Tunazungumzia thamani ya Kibu ambayo inazungumzwa sasa hivi. Milioni 580 kakataa. Ndio tunachokizungumzia sisi. Ndio maana kauli zake nyuma kwambiaje? Simba sisi hatuna hela. Tungekuwa tuna fedha yule Kibu hatuwezi kuhangaika naye kwa sababu hapa Tanzania baba kuna wachezaji wenye quality kubwa kuliko hata Kibu wako katika timu zingine.
na Konde Boy tumalize. Aje Yanga abaki kwao huko huko Simba Sports.
Mimi nahitaji, naomba sana kwa uongozi wa Yanga kama kutuletea huyu nani Kibu Dennis, watakuwa wametukosea. Kwa sababu gani? Sisi hatuhitaji watu wa kukimbia kimbia, hatuhitaji watu wenye nguvu. Na kama yeye injinia anahitaji watu wenye nguvu, ushauri wangu ndo ule ule, aende pale Kariakoo sokoni. Kuna watu wengi wana nguvu, wanabeba magunia ya nazi, akawasajili hata wawili awalete pale Yanga kwa ajili ya nguvu.
Mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.